Tukitoka Bungoma sasa tuelekee katika kaunti ya Baringo ambapo, je, mtazamaji, maisha yako yangekuwa vipi bila mtoto wako? Jamaa, familia moja kutoka kijiji cha Tungururwo eneo la Sacho kaunti ya Baringo inamtafuta jamaa yao ambaye alitoweka miaka 13 iliyopita. Mwanahabari Kamche Menza anatupasha mengi zaidi katika taarifa ifuatayo.
Hizi ndizo picha za mwisho Kiplagat Konga alizoitumia familia yake miaka 2 baada ya kutoweka nyumbani kwao na kuiacha familia yake gizani kuhusu mahali alipo. Aliondoka mwaka mmoja baada ya kusitisha masomo yake akiwa kidato cha pili.
Kukifika mwaka moja anasema nataka kwenda circumcision, na baba yake nasema hakuna kitu tena, nakasirika.
Akaanza kufunzwa jinsi ya kupasua mbao, akawa anaenda na wengine anajifunza mpaka akajua sasa jinsi ya kupasua.
Hata hivyo, Priska Sote Konga mwenye watoto 9 anadai kuwa mwanawe wa pili Kiplagat alikuwa na mipango tofauti.
Kuna siku nasema, namwambia baba yake kama hakuna pesa ya shule na hakuna tena kwenda circumcision, nitaenda 10 years.
Alikuwa anapenda lo.
Laiti wangalijua na kuyapa maneno yake uzito, pengine Kiplagat angekuwa yungali nyumbani.
Alikuwa anaendanga kazi. Sasa tulifikiria kuna pahali penye alipata kazi.
Miaka 2 baadaye walipata fununu kuwa Kiplagat maarufu Savco alionekana upande wa Mochongoi akiendeleza kazi yake ya kuchonga mbao.
2003 kuna mwenye alikuja na picha, ati alisema hii picha ipelekwe nyumbani wazazi waone. Mwenye alituletea picha aliuliza atakuja nyumbani lini, akasema mueleze tu nitakuja, lakini hakusema ni siku gani.
Juhudi za kumtafuta eneo la Mochongoi hazikufaulu, ingawa hawakuweza kufuatilizia zaidi kutokana na ukosefu wa pesa. Kwa sasa familia hiyo inapania kuwasilisha ripoti polisi ili msako wa jamaa yao uanzishwe rasmi.